Unatamani kutoka kwenye umaskini lakini unashindwa kujikwamua kwa sababu mazingira ya kusupport wewe kujikwamua. Sisi ni vijana. Kwa mfano ukijaribu kuangalia kuna fursa nyingi sana Tanzania. Sasa hivi kuna bodaboda, kuna bajaji, vijana wanajiajiri kupitia vile vyombo. Ngorongoro haturuhusiwi kufanya hivyo. Kwa nini niendelee kusema nataka kuishi pale wakati kuna fursa wenzangu wanazipata wakiwa nje, wale vijana wenzangu hawazipati? Tena mimi niseme tu Ngorongoro mimi ninasema tu tuko tayari kuondoka na naamini hata watu wengine wako tayari. Tumekuwa tukipoteza watu wanakufa. Vijana wengi wanaenda Kisumu, Kenya, Dar es Salaam, wanapigwa, wanaenda kulinda, wanauawa na majambazi katika maeneo hayo. Kila siku mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imekuwa ikitoa magari kwenda kuleta misiba. Vijana wanakufa, wanauawa, tunaletewa kule. Ni jambo ambalo linauma, na ukijaribu kuangalia kwa nini wanakimbia, ni kwa sababu huku tumebanwa, fursa haziruhusu. Wanakimbia kule ambapo wanaenda kuokota walete. Wanakufa, wanaisha. Swala ambalo linakera, na huku ndani haturuhusiwi, kuna vibali, usalama wa wanyama, vibali vya hifadhi, mambo mengi yaruhusu masuala ya pikipiki. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia, anasema kwa nini tusiondoke, ndio mimi sababu ambayo inanipush, na hata kesho na kesho kutwa nitaendelea kuhubiri kwamba ni sahihi kuondoka Ngorongoro kwa sababu ya vitu hivyo. Lakini umbali wa huduma mbalimbali ambazo binadamu wanapaswa kupata tukiwa kule ndani. Ukijaribu kuangalia kule ni ndani, kuna maeneo ambayo watu wanaishi, kuna maeneo ambayo watu hawaishi. Kuna vijiji, kuna nini, lakini ukijaribu kuangalia mpaka tuje kupata huduma nyingi ambazo ni bora ni mpaka tuje Karatu. Kuna umbali, mtu anaweza kaugua usiku, anatakiwa kimbizwe hospitali, anafia njiani kwenye gari. Sio sehemu salama ya mimi kuendelea kusema namba naishi. Vitu kama hivyo. Lakini afya, kwa mfano sasa hivi tumenyimwa kilimo Ngorongoro. Kwa kiwango kikubwa kuna issue ya malnutrition, watu wana afya ambao sio sahihi kwa sababu hatupati zile access ya vile virutubisho ambavyo binadamu wanatakiwa kuvipata. Watoto ukiwaangalia wana ukuaji ya duni, wana vitu kama hivyo. Sasa kwa nini niseme niendelee kubaki? Kwa hiyo mimi hivyo ndo vitu ambavyo vimenifanya niamue kuona kwamba si sahihi mimi kuendelea kuishi Ngorongoro. Wacha kwa sababu serikali imeona, kwa sababu mimi nilikuwa nasema kwanza serikali inawachukia sana watu wa Ngorongoro. Kwa sababu kwa nini muda wote imetuacha? Labda muda wote ilikuwa inajua kwamba Ngorongoro ni urithi wa dunia. Kwa nini imetuacha muda wote? Lakini kwa sababu mama amekuja na ameliona hilo, amelikumbuka, labda mimi niseme tu namshukuru, na ni wakati mwafaka tu wa kuungana na mama na tufanye mambo yanayowezekana na maisha mengine nje ya hifadhi. Swala la Ngorongoro hili la kuhama ni hiari ya mtu, lakini kumekuwa na watu ambao wanataka kuingilia uhuru wa watu. Na hata saa nyingine unapata kitisho kwa mtu tu, lakini akijaribu kuangalia yale ni maisha yako, mtu umeamua. Wakati huo wewe unaoenda hauondoki na yeye au umwambie yeye twende, labda utamwambia yeye twende kama yeye na yeye akili yake inamtuma kufanya hivyo. Kwa hiyo niseme tu serikali iangalie hivyo vitisho vya watu ambao wanatoa kwa watu wanaotaka kuondoka, kwa sababu pia inawarestrict, inawanyima wengine ambao hawana ujasiri kama mimi wa kusema naondoka regardless utaniambia nini, utasema nini, kwa sababu nina uwezo wangu wa kufikiri. Kwa hiyo naomba serikali pia iangalie hilo na iboreshe usalama wa watu ili wengine waendelee kuwa na utayari kama ambavyo sisi tumekuwa nayo. Lakini swala lingine, niseme tu serikali imechelewa sana hili swala la Ngorongoro. Kwa sababu imesema kwamba watu wanatakiwa waondoke Ngorongoro, ikafanya approach ambayo kidogo naona kama ilikuwa sio salama, watu wakawa ruhusu watu mbalimbali wanalisemea hili swala. Mwingine anasema Ngorongoro watu wanafanya hivi, wakawa watu wengine wamesema vibaya, lakini NGO zikatumia ule muda ambao serikali inakaa haitoi elimu wake kwa watu, ikatumia vibaya ule muda, wakaendelea kupenyeza sumu. Kwa hiyo sasa serikali inakuja kupata kazi ya kuondoa ile sumu ili watu waelewe serikali inataka kusema nini. Kwa hiyo ni nadhani serikali imechelewa na itumie sasa hivi nguvu kubwa sana kwenye swala la kuhakikisha kwamba inaondoa hii dhana ya upotoshaji katika hii issue ya kuhamisha watu. Lakini naomba nizungumzie issue ya kwenda kule tunakoenda kule Handeni. Nini serikali ifanye kule? Wengine wamesema mengi, lakini na mimi labda niongeze mawili matatu. La kwanza ni usalama wa watu wale wanaoenda kule. Watu wamezungumzia, tukizungumzia usalama kuna notions ambazo zinatembea huko, kuna watu wanasema, kuna maneno yanaenea kwamba sio sehemu salama, hata ukifika kule labda watu ni wanaweza wakawa sio salama na nini. Naomba serikali ihakikishe hilo na iwaondolee wasiwasi watu wengine ambao wanatamani kuondoka. Kwa hiyo serikali itumie mbinu zake, itumie watu wake, ihakikishe kwamba hii dhana ya kwamba kule si salama iboreshe, na kama si salama basi serikali iboreshe ili tunakoenda tukute ikiwa salama. Kwa hiyo nadhani ifanye hivyo pia na itakuwa ni sahihi zaidi. Lakini nilikuwa nina proposal pia, kwa sababu serikali naamini ina nia njema ya kuondoa watu, haina maana kwamba inaenda kuwaangamiza watu, lakini pia inawezekana labda kuna Kuna watu wanasema na hata mimi nimeona kama serikali inaweza kufanya ifanye. Kwa mfano, watu wana propose kwamba sio lazima tuondoke nje ya wilaya. Serikali ina maeneo mengi, ina mapori mengi tengefu ambayo mengine yamepakana na hifadhi ya Ngorongoro. Kwa mfano Maswa Game Reserve na Mwiba, pale maeneo ya Mwiba ni maeneo ambayo serikali inaweza ikaamua kubadilisha matumizi kama ambavyo inafanya Ngorongoro. Watu wakasogea upande ule, wakaichukua Maswa Game Reserve, wakaitangaza kuwa sehemu ya hifadhi ya Ngorongoro. Watu wakasogea kule ambao hawatakuwa tayari kwenda mbali kama ambavyo sisi tumekubaliana. Mimi nadhani watu wataondoka. Nadhani tu ni serikali ijaribu tu kutengeneza mikakati mbalimbali na kuona ni jinsi gani, kwa sababu tukielekea kule Maswa, mimi nadhani itabaki Ngorongoro, itabaki salama, na kule wapunguze eneo labda la Maswa kule Mwiba Holding akapunguzwa eneo lake, wananchi wakaachiwa kule wafanye grazing wakaishi. Mimi naamini kabisa kwamba itakuwa ni njia sahihi pia ya kuiokoa Ngorongoro kwa muda mfupi. Naamini niseme tu swala hilo la watu kuishi kwa ndani, watu wengi wanaogopa kwenda mbali. Kwa mfano leo anasema mimi nilikuwa nakaa mkoa wa Arusha, leo najulikana nakaa Tanga, anasema itakuwaje? Lakini serikali ingetengeneza mkakati wa kuwa hold karibu, nadhani ingewasaidia pia. Kwa hiyo naamini na shauri, ni ushauri wangu kwamba serikali inaweza pia ikafanya hilo swala kama lakini jambo lingine ni uelewa mdogo wa watu katika hili swala la kuhama kwa hiari.